Hivi unachukuliaje? Unachukuliaje? Hivi nakutumia meseji hunijibu, nakupigia simu hupokee, alafu nakutumia meseji WhatsApp unaniblutiki. Unanichukuliaje wewe? Alafu Jeni, inaonekana kabisa unataka unisaliti. Na umeenda nyumbani kwa Kindege kufanya nini? Kwa nini uende kwa Kindege bila taarifa yangu? Hmm?
Niachie kwanza ili nikujibu vizuri.
Nasemaje sikuachii? Alafu unavyoonekana kabisa unataka kunisaliti. Kwa nini?
Mimi sina nia kukusaliti.
Hmm? Unajua Jeni wewe ni mpumbavu sana. Toka tulivyoachana pale unaonekana kabisa haupo kwenye mfumo.
Sofia, unavyonikaba hivi siwezi nikakwambia kwa uhuru. Naomba niachie kwanza.
Kwa uhuru? Uhuru gani unataka wewe? Hujataka uhuru na ndio maana ume Dasafi. Wewe ni mshenzi sana. Ni kwa nini ulichukua langu afu ukaondoka bila kuniambia?
Hela?
Ina maana hujui? Hujui na unakataa. Kwa nini? Hujachukua langu wewe? Hujachukua hela?
Dasofi, sasa usimpige kiasi hicho. Kwani hiyo pesa ni shilingi ngapi?
Huyu nitampiga mpaka nitampiga. Kachukua 30,000 yangu.
Dasofi, sasa usimpige kwa ajili ya 30,000. Mimi pesa nitakupatia, naomba umwache Jeni.
Naomba unisikilize vizuri wewe takataka. Hii haiishi mpaka iishe. Na ukae ukijua kwamba sijamalizana na wewe. Mshenzi wewe.
Jeni, kwani umechukua pesa ya Dasofi?
Dasofi!
Jeni!
Farida!
Farida!
Farida vipi ndani hayupo?
Huku ndani hayupo kaka.
Farida! Farida! Wewe vipi? Unaweza kuniambia Farida yupo wapi? Alafu isitoshe mmeacha mboga ndani, yani hata kuichambua mjamalizia kabisa, yani hata dongo hamjatoa. Farida yupo wapi?
Kaka, unaponiona hapa nimetoka kumsindikiza Farida huko bondeni.
Umetoka kumsindikiza Farida?
Ndio. Kaka, mlivyotoka tu hapa nyumbani, dada yake na Farida alikuja hapa. Na baada ya kufika hapa walianza kugombana na sikujua shida ni nini. Baada ya hapo dadake Farida alimwambia amfuate nyumbani. Kwa hiyo Farida alivyorudi tulishindwa kumalizia kuchambua zile mboga. Kwa hiyo Farida akasema ngoja aende nyumbani kwa dada yake. Kwa hiyo mimi nikaona ni bora nimsindikize. Ila nimemsindikiza tu hapo, nimeishia tu hapo bondeni, sijafika hadi kwao mimi.
Kwa hiyo umesema umemsindikiza mpaka wapi?
Nimemsindikiza hadi hapo chini.
Naombeni sasa mnisikilize sawa? Kama dada yake Farida imefikia stage ametiandaa hapa na amekuja kumwambia Farida amfuate kwa nyumbani kwao, huenda uko salama ni 0% kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hapa cha msingi na cha sekondari, itabidi mimi mnisikilizie hapa, niende huko huko kwa sababu huenda hata Ngosha atakuwa ametiandaa huko nyumbani kwao. Kwa ajili ya kulinda usalama wa Farida, itabidi mimi nitoke hapa niende huko nikaangalie, je, ni kitu gani kinachoendelea au dada yake amekuja hapa kumuita kwa kitu gani cha msingi hasa. Kwa hiyo itabidi Sebiga ukae na dasista hapa nyumbani, mimi niende nikaangalie ni kitu gani kinachoendelea, sawa? Yaani huko ni kimavi mavi. Kama leo Ngosha ni kuuana naye basi itabidi leo tuuane. Kama kutoboana basi leo itabidi tutoboane. Yaani leo kimavi mavi, yaani leo dore basi dore gumba askari zangu yani. Itabidi ubaki hapa, sawa mwanetu?
Kaka, siwezi kukuacha uende mwenyewe. Inabidi mimi na wewe tutoke hapa twende kwa kina Farida, tukajue nini kinaendelea. Huwezi kumwacha mtu hapa kaka. Mimi na wewe tunaenda wote.
Wewe mwanangu, mbona kwa kavege ndaika mwanangu, mbona kwa mbishi mbishi? Au kwa sababu umenyoa mwanangu unataka mimi kunibishia, si ndio? Mimi nimekwambia sikilizia hapa na dasista, mimi naenda kule mwenyewe leo askari mmoja tu.
Kaka, siwezi kubaki peke yangu hapa na sister nyumbani. Sister yeye atabaki hapa nyumbani, ila mimi na wewe inabidi twende kwa Farida.
Au vipi?
Ndio.
Basi hapo wenyewe dole tufutike.
Hamna shida kaka, tusepe.
Oh, Anaika.
Abe kaka.
Itabidi ubaki hapa nyumbani utoe kitu, sawa? Singo watu nitoke huko kwa Farida tukaangalie je ni kitu gani kinachoendelea. Tukirudi hapa tukute kila kitu kiwe sawa sawa.
Sawa.
Usitoke mzee. Toke.
Shikamoo Aunty Kindege.
We Taila, ni muda gani unaorudi hapa?
Ina maana hiyo shuleni umekuwa kutoka jioni, si ndio?
Ah, naomba unisamehe sana Anti Kindege. Mwalimu wangu alikuwa na matatizo, ndio maana nikamsindikiza.
Matatizo? Kwa hiyo matatizo ya madamu wako yanakuhusu nini? Au wewe umeenda shuleni kwa ajili ya matatizo ya madamu wako?
Hapana, ndio maana nimekuomba samahani. Naomba unisamehe. Na hata hivyo, matatizo yanatokea kwa binadamu na sio wanyama. Na mimi mwenyewe ndiye nilimuomba nimsindikize na hata yeye kanisindikiza mpaka hapa nyumbani.
Amekusindikiza? Kwani yuko wapi?
Ah, kaishi hapo nje ya geti, kashaondoka.
Na ana bahati. Maana nitaka nimfuate aniambie kuwa shuleni wanafunzi wanaenda kwa ajili ya matatizo yake au wanafunzi wanaenda kusoma na kurudi nyumbani. Na hata hivyo hili halijaishia hapa. Hata huyo Mr. Ben akirudi hapa nyumbani namwambia kila kitu, naye nieleze kama wewe shuleni ikupeleka kwenye matatizo ya madam au alikupeleka kusoma na urudi nyumbani.
Hapana Anti Kindege, naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Nisikilize wewe. Mimi neno msamaha silijui. Na kwa kosa ulilofanya leo itabidi upite na ukalale. Hamna kula.
Anti Kindege, lakini mimi nimetoka shuleni na njaa.
Wewe madamu wako hajakulisha? Alikuwa anajua tu kukuzurulisha huko anakuchelewesha kurudi nyumbani. Alitegemea utakula wapi? Nimekwambia pita kulala.
Basi sawa.
Kwa hiyo muda wote ambao nimekwambia unifuate nyumbani, sasa hivi ndio umeamua kuja, si ndio?
Ndio, ndo nimeamua kuja. Na nimekuja tu ni kwa sababu umenitishia kuwa utamwambia mama kila kitu. Hali ya kuwa kabisa tulielewana kitu ambacho kinanihusu mimi upase kumwambia mama sasa hivi. Mpaka pale ambapo matatizo yangu yote yakiisha ndio tutakwambia mama. Lakini wewe kwa nini unataka kukeuka sasa ambao tumeelewana?
Farida, wewe ukijiangalia, yaani ukijiangalia kabisa vizuri mwenendo wako, unaona kama unayoyafanya upo kwenye makubaliano yetu? Huoni kama wewe ndio umenigeuka? Kwa sababu unafanya kila kitu mwenyewe, yaani unajiamlia cha kufanya. Hamna chochote ambacho unanishirikisha. Na kila nikijitahidi kutaka kujua nini unafanya, una mipango gani, hamna unachoniambia. Haya, umechukua vitu kwa mume wako. Unaweza ukaniambia hivyo vitu umevipeleka wapi? Wakati vile vitu ni vitu vya ndoa yako na ni vya muhimu sana kwenye maisha yenu.
Leticia bwana, nimeshakwambia mimi vitu sijui vilipo. Yaani kiufupi mimi sijachukua, sijui chochote.
Farida, usitake kuniona mimi ni mjinga au mimi ni mpumbavu. Kumbuka mimi ni mkubwa. Halafu Farida, wewe ni mdogo wangu. Kwa hiyo nakujua vizuri kuliko hata ambavyo najijua wewe. Nataka uniambie hivyo vitu umevipeleka wapi basi.
Sawa. Kama unataka kujua ukweli, nitakwambia. Vile vitu ndio nimechukua.
Umevichukua? Umechukua na umevipeleka wapi?
Ndio nimechukua. Na vitu tayari nimeshaviuza. Na nimeuza kwa sababu pale nyumbani ambapo nakaa walikuwa na dada yao ambaye alikuwa amelazwa hospitalini miezi mingi sana, na wakati wake wa kutoka ulikuwa umeshakaribia na hawakuwa na pesa. Kwa hiyo ikabidi mimi nikauze vitu vyangu ili niweze kuwasaidia kwa sababu wao pia walinisaidia.
Mshenzi mkubwa wewe. Hivi Farida, una akili wewe? Wewe unajielewa? Mbona utumie akili? Yaani umechukua vitu ambavyo ulipewa kwenye ndoa yako, zawadi ya harusi yako, umeenda kuviuza. Yule mtu anakusaidia kitu gani? Wamekusaidia nini kwenye maisha yako zaidi ya kukuletea matatizo? Haujui kama vile vitu ni alama kwenye ndoa yako? Vile ni kumbukumbu. Wenzio waga hawauzi kumbukumbu ya ndoa, ile ni alama. Wewe unawezaje kuuza?
Umeniingiza kwenye matatizo. Nisikilize vizuri Leticia. Kuna kitu ambacho wewe ukijui. Hakuna mtu ambaye mimi ameniingiza kwenye matatizo. Bali yeye yule kijana ndo amenifundisha mimi namna ya kuishi na watu. Kanifundisha kwamba kuna watu tunawapenda kwa dhati, lakini wao hawana upendo kabisa hata kidogo kwetu. Kwa hiyo mimi nimemsaidia kama ambavyo yeye amenisaidia tu basi.
Farida, hivi una akili kweli wewe? Wewe unajielewa wewe? Hivi wewe na Kanoni mlikuwa mshawahi kugombana hata siku moja? Tangia nimekujua wewe na Kanoni hamkuwahi kugombana hata siku hiyo. Lakini baada ya yule kijana kukukuta bafuni unaoga na kukusababishia ile matatizo, ndio hapo Kanoni alipokubadilikia na kuanza kukupiga. Alafu baada ya kukaa chini uangalie jinsi gani unafanya, unachukua vitu unauza. Mbona utumie akili mdogo wangu wewe?
Hakuna ambacho nakijua Leticia. Hakuna mtu ambaye mimi ameniingiza kwenye matatizo. Na kingine, Naona huna cha kuongea zaidi ya hicho, si ndio? Nisikilize. Hapa natoka naenda kumwangalia mama. Nikitoka tu kumwangalia mama, nahitaji kuondoka. Na sitaki tena siku nyingine uniite kwa ajili ya hayo maswala. Vitu ni vyangu, nimepewa mimi na ndugu zake na Kanoni, na sio Kanoni, na ndio maana nimepata hata nguvu ya kwenda kuvichukua na kwenda kuviuza kwa ajili ya kumsaidia yule kaka.
Sawa. Kwa hiyo ndio nataka uende hivyo na masuruali yako kwa mama. Wewe si ni mke wa mtu? Au unataka uende kwa mama ukamuonyeshe mimi sasa hivi sijaolewa, niko barabarani na tangatanga, si ndio? Shika kitenge chako jifunike.
Farida, Farida, uko sawa kweli? Hujaumia? Uko sawa?
Nyie nao vipi? Mbona kama hivyo? Yaani mnakimbia au siku hizi wenzangu mnafanya mazoezi na sijui?
Unajua unazingua sana Farida wewe. Vipi uko? Uko ulikotoka kwema kweli?
Ni kwema, kuna nini?
Nisikilize. Yaani hapo unapotuona sisi tumetoka mtaani. Tumetoka White House. Mbio mbio yani. Kwa sababu sisi tumefika pale na mdogo wangu Sebiga. Hatujamkuta mtu yoyote. Alafu kibaya zaidi tumekuta zile mboga ambazo tutegemea mtapika zipo ndichi. Na tunatoka tu pale uwani tunageuka geuka pale, ghafla anaingia sisi, tunamuuliza alikuwa wapi, anasema kwamba alikuwa anakusindikiza si umeenda nyumbani kwenu. Sasa sisi tukawa tuna wasiwasi, je, nyumbani kwenu umeenda kufanya nini? Na isitoshe ni ghafla, na isitoshe hatuna taarifa yoyote. Kwa mimi na Sebiga tukaona ili mradi kuhakikisha usalama wako, ikabidi tutoke pale mtaani mbio mbio. Ili mradi tuje mtaani kwenu tujue je kuna nini? Kwa sababu pale sisi akasema si dada yako sio alikuja kukufuata namna gani vipi? Na sisi wasiwasi wetu ni kwamba unaweza kawa umeenda nyumbani kwako ukakutana na huyo ngosha ule ngosha. Alafu dakika ya mwisho akakuja akakuletea kimavimavi kutokana na ile swala. Si unajua zile. Kwa hiyo sisi wasiwasi wetu ni kuja kukupa tagi.
Bwana mimi niko salama tu. Lakini sema tu dada alikuja pale nyumbani akanitishia kuwa ataenda kumwambia mama kila kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ikabidi tu mimi nimfuate kule nyumbani kwa ajili ya kwenda kuongea naye.
Ni sawa, tunajua dada yako kakuita, lakini swala la kuaga ni muhimu. Sisi tunajali usalama wako kwanza Farida. Wewe unatuaga, sio unaondoka kiholela holela Farida.
Basi sasa Sebiga, samahani.
Farida. Na vipi dada yako alikuwa anasemaje? Au mada ipi kubwa ambayo alikuwa anaizungumza sasa mpaka imemfanya aje nyumbani aje akuite kwamba uende nyumbani kwenu?
Dada alikuja kwa ajili ya kuniuliza kuhusu vile vitu ambavyo nimeviuza.
Sasa kama amekuja kuuliza sishakuwa noma tena. Naye amejuaje? Kwa uenda tangosha uenda hata nakutafuta. Hii si noma tena kichaa wangu, mambo yatakuwa mengi kabisa. Na ukamjibu nini sasa?
Hai. Mimi nimemwambia ndio nimeuza.
Sasa uone kama itakuwa ni noma rafiki yangu kama umwambia ulichukua kauza, na uone kwamba hiyo ni noma, ni shegele shegele kichaa wangu yani.
Kichinjile, mimi naona hata usiwe na wasiwasi kwa sababu mimi ni mtu mzima na kitu ambacho nakifanya nakijua kabisa. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vya kwangu na mimi nimeuza mimi kama mimi kwa ajili ya kupata pesa ili tukamchukua dada yako kule hospitali. Kwa hiyo msijali kabisa, mimi nitakuwa salama na kila kitu kitakuwa sawa.
Ni sawa, lakini zingatia sana usalama wako. Kwa sababu mimi na Sebiga tunazingatia sana usalama wako, na ndio maana hata tusipokuona watu tunakuwa tuna wasiwasi. Na isitoshe cha kufanya sasa hapo turudi nyumbani tu ili mradi ukapumzike tena. Sasa tena kuzurura zurura mambo akaja kuwa mengi. Sawa?
Basi sawa, ila samanini kama nimewakwaza.
Na usiwaze hapo wenyewe dole tu Texas Mr. Mabomu. Hapo wenyewe kufanya kosa sio kosa, sema kurudia kosa ndo inaweza ikawa kosa. Sema sasa cha kufanya sasa tusipitie njia hii. Maana hapa mwenyewe ulikuwa tu unazunguka kwa unaenda kupitia hivi mpaka uje upitie huku bondeni huku namna gani vipi? Hapa tupitie hapa shortcut mpaka mtaani. Yaani mpaka Uswahilini hapa, hamna kupitia njia ya huku.
Ay, sawa.
Sawa tufutike. Ila Farida unajua umetushtua sana.
Tumetoka nyumbani mkuku mkuku yani.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhandle. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 06 15 75 43 03 na nyingine ni 07 66 58 65 27.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kufanya muamala huo hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando, na baada ya kumtumia hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei kitonga.
Farida, we Farida, we Farida, naomba toka humo ndani uje hapa nje tumalizane.
Nyie vipi? Mbona kwenye nyumba zote mnapiga makelele?
Wewe sikujui, hunijui, nimekuja kumfuata Farida hapa, na kama Toru pia yupo hapa, na namtaka Toru na Farida waje hapa, nije nimalizane na Farida hapa.
Kwenye nyumba za watu mnakuja hata bila salamu.
Wewe binti, koma tena, koma mara moja, mara mbili na mara tatu. Wewe unataka tukusalimie wewe kama nani? Tumekuambia hivi, tumemfuata Farida tu na wala sio kingine. Na kama niyo salamu tunakupa wewe, itakusaidia nini? Sikiliza, tulichomfuata hapa ni Farida peke yake na wala sio wewe. Na kama ni salamu, wewe haitakusaidia chochote kile. Naomba utupishe. Kwanza wewe ni nani?
Wewe. Yaani mnakuja kwenye nyumba yangu mnanipigia makelele alafu mnauliza mimi nani? Kwa hiyo mnataka nini?
Wewe, ninayemtaka ni Farida hapa. Mimi ni mume wake. Kwa hiyo nimekuja kumfuata Farida, awe amekufa ama yuko hai. Kwa hiyo ninayemtaka ni mtu mmoja tu, Farida peke yake. Sitaki maneno mengine.
Naomba mnisikize vizuri nyie. Huyo Farida mnamzungumzia hapa, hapa nyumbani kwangu hayupo.
Hayupo? Hayupo ameenda wapi?
Nimekwambia Farida hapa nyumbani hayupo.
Hayupo? Ameenda wapi? Yaani Farida aondoke hapa. Hapa ndipo anapokaa Farida na mimi najua hilo. Kwa Farida hawezi kwenda sehemu yoyote ile. Na mimi ni mume wake. Kabla sijamuoa huyu mwanamke wangu wa sasa hivi, sukari ya warembo, sukari ya dunia. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kumfuata Farida na siwezi kuondoka hapa bila kumfuata Farida, nakwambia hivyo. Kwa hiyo kama umemfungia humu ndani, naomba mfungulie, nisije nikawasha moto hautazimika, nakwambia.
Kaenda kwao.
Kwao? Yaani hawezi kwenda kwao, mimi namjua Farida vizuri. Nyumbani kwao ameshaharibu sana huko. Kwa hawezi kwenda nyumbani kwao, wewe usitaki kunificha mimi.
Mume wangu, nisikilize. Itakuwa Farida kaenda kwao. Kwa hiyo hapa inabidi tuondoke tumfuate huko huko Farida.
Sawa, hamna shida. Wewe namtafuta mke wangu. Hakikisha kama Toru atakuja hapa nyumbani, mwambie taifa zangu kwamba nilikuja hapa. Naenda kumtafuta kwa nyumbani kwao huyo Farida. Tuondoke mke wangu.
Wajeni. Hivi kwani una shida gani ndugu yangu? Mbona muda wote umekuwa mtu wa kulia? Na ina maana toka nimefika hapo hujaniona?
Ni kama nilikuona lakini sijakuona.
Kama umeniona lakini hujaniona, hiyo inamaanisha nini? Eh? Alafu toka jana umekuja hapa nyumbani ukawa unalia. Nikakuuliza shida nini ukaniambia kichwa kinakuuma. Nimeingia chumbani kukufuatia dawa natoka sebuleni sijakukuta. Kumbe ulienda kwa Dada Sofi ukabeba hela alafu kaniambia kichwa kinakuuma. Kwani kinachokusumbua zaidi ni nini?
Kindege, mimi sikuchukua ile hela ili nifanyie matumizi mabaya. Lakini mimi sijachukua.
Hujachukua ili ufanyie matumizi mabaya. Alafu muda huo huo hiyo hela hujaichukua. Jeni, mbona nichanganya? Nielewe nini hapo? Hiyo pesa nishamtumia Dada Sofi. Japokuwa toka jana nampigia simu yangu apokei.
Namtumia SMS ajibu. Mimi yangu nijue tu kama kaiona au la. Lakini usilie sana hivyo Jeni. Isikuwazishe hiyo hela. Mimi napenda kukuona ukiwa na furaha Jeni. Na kama kuna shida yoyote, mimi ni ndugu yako. Unaweza ukaniambia nikakusaidia. Naweza nisikusaidia kwa ukubwa, lakini nikakusaidia hata mawazo pia. Naomba uniambie.
Kindege, kuna kitu haukielewi, lakini mambo ni mengi sana mpaka mimi nashindwa nianzie wapi kukuelezea. Nachanganyikiwa sana, sielewi nianzie wapi Kindege.
Okay. Nisikilize Jeni. Mimi hiyo pesa nishampatia dada Sophie. Naomba isikuwazishe na ukakaa unalia muda wote namna hiyo. Mimi napenda uwe na furaha ndugu yangu. Sipendi kukuona ukiwa na huzuni, sawa?
Sawa.
Usilie sasa. Na hata hivyo kwa jikoni nilikuwa nachemsha maziwa. Nahisi yatakuwa tayari. Ngoja nikaangalie.
Basi sawa.
Usilie sasa, sawa?
Nyie vipi? Mbona mbio mbio, kuna shida gani?
Huu mguu unaelekea nyumbani kwenu huko. Kwa sababu naona shemeji wewe unataka kunizunguka. Nimeenda kwa kina Toru, nimeambiwa kwamba Farida kaje nyumbani na wewe hujanitafuta mpaka sasa hivi.
Shemeji, kwani wewe kwenye simu tumeongea nini? Si nimekuambia usije nyumbani kwetu? Unataka kuja nyumbani kwetu uongee na mama, uongee naye kitu gani? Wewe mbona unashindwa kuwa muelewa?
Ni kwa sababu shemeji wewe umeamua kunizunguka. Yaani mimi nimekupigia wewe wa kwanza nikwambia kwamba mtafute Farida na ukimpata unipigie mimi wa kwanza. Umeamua kukaa kimya. Una maana gani?
Naomba nisikilize vizuri shemeji. Mimi nimetoka shuleni, nimepita moja kwa moja kwa Farida ili nikaongee naye. Nimeongea na Farida nikamwambia aje nyumbani na amekuja tumeongea ameshaondoka.
Ameondoka? Shemeji usinitanie. Yaani nimetoka kwa kina Toru, nimeambiwa kwamba amekuja huku nyumbani. Unataka kuniambia kwamba Farida kapitia njia gani? Njia ipi ambayo mimi sijui? Usitaki kuniambia kwamba Farida kapitia njia nyingine ambayo mimi sijui.
Shemeji, wewe mbona hutaki kuwa muelewa? Mimi nakwambia Farida ameondoka na hapa nimeingia ndani nimejiandaa ndo nikasema nije huko kwako tuongee. Kwani hutaki kunielewa?
Hii inaonyesha zaidi kwamba unamficha na mnashirikiana kunidhulumu, si ndio?
Shemeji, sasa mimi kwenye hayo mambo yako wewe na Farida mimi naingiaje? Yaani mimi nikudhulumu kivipi? Shemeji, naomba unisikilize. Hamna ambacho nakijua na hapa nilikuwa nataka nije kwako tuongee basi.
Wewe tena naomba unyamaze wewe binti. Hivi unajua binti, mimi nilikuwa sikuamini tangu zamani, nilikuwa sikuamini hata kidogo. Umeona sasa, umeamua kupanga mpango wewe na mdogo wako mkaenda kuuza vile vitu ili mradi mpate pesa ya kwenda kumtibia mama yenu, si ndio?
Wewe. Wewe, naomba ushike adabu yako na adabu yako ikushike. Yaani mimi niuze vitu vya Kanoni kusudi nipate pesa ya kumtibia mamangu? We, koma. Sina hizo tamaa na wala sina hizo njaa ambazo unazizungumzia wewe. Shemeji, sitaki ukaongea na mamangu kitu chochote kwa sababu unaijua hali ya mamangu. Ikitokea ukaongea na mamangu akapata matatizo, yaani akapata shida yote, sijui utanibebea mbeleko gani. Haya mambo tutamaliza wenyewe. Sitaki uongee na mamangu. Nadhani tumeelewana.
Shemeji, wewe si hutaki kunionyesha mimi ushirikiano. Yaani tumekubaliana uje nyumbani kwangu, umeamua kwenda nyumbani moja kwa moja afu umempokea Farida na umeamua kukaa naye. Sasa mimi siwezi kukubali, naenda kuongea na mama yako. Hapa sheria ni moja. Mguu wako mguu wangu, twende kwa kina Toru tukamtafuta huyo Farida.
Shemeji, yaani mimi tena niende kwa kina Toru? Nimekwambia nimeshaenda na nimeshaongea na Farida. Narudi kufanya nini kule?
Shemeji, yaani mimi nakwambia jambo la msingi unaendelea kulalamika. Mambo ni mawili tu. Niende kwa mama yako nikamwambie ama tuende kwa kina Toru tukamtafute Farida.
Sawa shemeji. Mimi nimekuelewa. Twende huko kwa Farida.
Sawa, tunapitia njia gani?
Nadhani tupite hapo. Hii njia ya mkato.
Haraka haraka tuondoke sasa.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu. Na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni mnyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhenda. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 06 15 75 43 03 na nyingine ni 07 66 58 65 27.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando.
Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Kisibando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando, na baada ya kumtumia hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei Kitonga.